Kwa sasa klabu ya J Kabli ambayo imeweza kumweka mchezaji Sadio Kanoute ambaye tayari alisha kupata nafasi kuchezea katika ligi ya VPL kabla ya kuwa NBC, na huku pia akiendelea kufanya vizuri sana katika idara ya kiungo. Hakuna atakayeweza kumsahau na kushindwa kufahamu ubora wa Sadio Kanoute ambaye baada ya kuwa kwenye klabu kama free agent, mchezaji wa kuweza kwenda sehemu yoyote na kwenda kwenye klabu yoyote. Kwa hiyo kwa sasa, yani kwa zile tetesi ambazo tayari zilionekana, kuna baadhi ya viongozi ambao walionekana kutamani wala kutaka pia nafasi ya Sadio Kanoute kuweza kuwa kwenye klabu ya Wananchi, licha kwamba kuna baadhi pia ya viongozi ambao walionekana kulipinga swala hilo. Sasa kumekuwa na mvutano, ila pia nafasi ya mashabiki pia inasikilizwa kwa umakini sana, kwa sababu hata kwa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kupatikana kwenye kikosi cha Yanga pia mashabiki waliweza kuchangia kwa asilimia kubwa. Nikikumbuka mchezaji kama Ibrahim Abdullah Bacca katika upande wa Wanazanzibar, mashabiki wa klabu ya Yanga kutokea Zanzibar waliweza kumshtua na kuweza kumpa umakini sana Engineer Hersi, rais wa klabu Yanga, kuweza kumsajili kijana huyo. Kwa hiyo kwa sasa pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakubaliana kwamba Sadio Kanoute kitendo cha kuja kwenye klabu ya Wananchi kinaweza kikasaidia na kufanya pia hata kama ikatokea kuna changamoto ya Khalid Aucho kukosekana kwenye mechi ambazo huenda zikawa ni za muhimu, basi pia anaweza akachangia, na huko pia atafutwe kijana mdogo ambaye atakuwa anasaidizana na mkongwe ama muimara huyu Sadio Kanoute. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba kwenye idara ya midfield akipatikana Sadio Kanoute ambaye kwa sasa yuko huru na klabu yake J Kabli ambayo iliweza kuachana naye na mpaka sasa hivi pia ana uwezo wa kuondoka kwenye klabu hiyo bila ya kuwa na changamoto ya aina yoyote. Sasa katika dirisha kubwa la usajili, endapo kama kutakuwa na uwezekano wa kuweza kuongeza pia mtu wa kusaidiana na Khalid Aucho ambaye atakuwa ni mkongwe, huku pia wakiweza kuongezwa vijana makini katika idara ya kiungo ukabaji, huku Mudathiri haya bas Sure Boy ambaye pia amekuwa katika nafasi hiyo, pamoja pia na kijana ambaye pia tayari amesha, ambapo kuna asilimia kubwa za yeye kuweza kuachana na klabu ya Wananchi. Kwa hiyo kwa Duke Abuya, huyu ni Harambee Stars kutokea Kenya, kama hatoweza kuwepo tena kwenye klabu ya Wananchi, manake kwa uwepo wa Sadio Kanoute utakuwa unasaidia na utakuwa na msaada mkubwa sana ndani ya kikosi hiko. Basi nafikiri cha msingi ni umakini tu zaidi katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu nafikiri tayari madhaifu yameshaweza kuonekana, kama ni mapengo yameweza kuonekana. Kwa hiyo ni swala tu la kuziba pengo na kuhakikisha kabisa kwamba katika msimu unaokuja 2025 2026 klabu ya Yanga iendelee kuwa katika peak ile ile ambavyo imeendelea kutikisa na kufanya pia mambo makubwa katika taifa la Tanzania. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.